Sichoki kukushukuru na sitaacha kukushukuru mtazamaji wetu wa UBA TV ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube. Ni mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunafanya ikiwa kama ni mwisho wa semista ya kwanza ambapo tunazungumza ama tunafanya majadiliano na wanafunzi mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya vitu mbalimbali hasa vipindi vya YouTube, lakini pia wanatuelezea namna ambavyo mabadiliko ambayo wameyapitia kupitia kipindi wanafika mpaka sasa ambapo ni mwisho wa semista moja takriban miezi minne. Kwa sasa tunao wadada ambao walikuwa wakituletea kipindi cha fashion show kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube, na kama bado hujafuatilia basi usisite kuingia kwenye akaunti yetu na kuangalia vitu vizuri ambavyo walikuwa wakikufanyia. Ninaye dada wa kwanza hapa anaitwa Telesia na tunaye mwingine anaitwa Violet, na imani sio mara ya kwanza kumuona, lakini huyu pia sio mara ya kwanza kumuona. Kwanza karibuni sana.
Asante.
Teddy, wewe ni mtu aina gani? Mtazamaji akutambue kama mtu gani tofauti na kuona kwenye fashion show, akutambue kama mtu aina gani? Wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Teresia Joseph aka Terry Happy. Ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji UBA au UBA. Kinapatikana Kigoma mjini.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Musoma, Mara.
Mbona kuna kipindi nisikia Dodoma, Dar es Salaam?
No, Dodoma, Dar es Salaam ni sehemu tunakaa miaka mingapi, lakini mimi mzaliwa wa kule. Yaani nimezaliwa Musoma, japo mimi sio mtu wa Musoma.
Haukai.
Yaani ni ile wazazi wamepata kule makazi lakini nao sio watu wa kule.
Aha. Wewe ni chako ni mtu wapi?
Mimi nature yangu ni mtu wa oh, yani
Ama hujui hata ni chako umetokea wapi?
haki ya Mungu sifahamu. Kiukweli sifahamu.
Ulianzaje ama ulipataje taarifa za kuja chuo cha utangazaji na uandishi wa habari? Zilikukuta wapi? Kwenye mazingira gani?
Mimi kama mimi nakumbuka hii taarifa nilikuwa nisha apply vyuo kama sita. Vyote vilikuwa ni vyuo vikuu nimeapply. Baadaye baada ya kuapply vyuo sita, mzee akanipigia simu akaniambia kuna chuo nimekiona kwenye TV. Nikamwambia chuo gani? Akanitumia document kwenye simu. Alivyonitumia, nilisita. Nilisita mimi mwenyewe kwamba kwa nini wakati nisha apply vyuo vingi? Kuna umuhimu gani tena? Tukavutana. Nikamwambia nisha apply vyuo vingine hiki hakina haja. Nakumbuka yeye ndo alikuwa ananiforce mimi nijaze fomu. Yaani mpaka inafikia hatua ya mwisho ananisimamia kutumia video call, ananiambia jaza fomu kwa lazima.
Yaani unajaza fomu na kuangalia.
Ila mimi ehe. Yaani hapo nasingizia kama taarifa zake nyingine sizijui. Na sijui afika mwanzo mwisho. Ila ndio hivyo tu. Yaani law ilikuwa haiko, lakini mwisho wa siku nakumbuka nilijaza nikafanikisha nikatuma, japo nilipata changamoto wakati wa kufahamu kama nimechaguliwa. Maana vyuo vingine vyote vilikuwa vimeshanitumia majibu kama nimechaguliwa. Ila hiki cha mwisho sijatumiwa. Nikimpigia principal chuo ananiambia mbona tumesha kutumia kwenye majibu kwenye namba yako. Namba yangu kipindi hicho haikuwa hewani, ambapo niliandika pale kwenye fomu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto nyingine. Ilitaka kusababisha mimi nisije UBA kwa sababu ya kukosa hizo information kwamba nikasema naweza nikaenda Kigoma alafu nikafika kumbe sijachaguliwa. Nikarudi tena. Kwa mi hiki chuo sijakifahamu, sijui kupitia TV, yani ni mzee mwenyewe alikiona akakipenda akanipatia sifa yake kwamba ni chuo cha mtu gani hivyo. Na mimi nikasema it is okay, ngoja niende.
Na tuangalie baada ya kuwa na mvutano huo, baadaye ikakubidi kuja kwa sababu ya kauli ya mzazi.
Yeah.
We baada ya kufika, mfano leo hii akakwambia sasa mwanangu, fanya yale maamuzi yako, nenda kwenye vile vyuo ambavyo ulikuwa umevichagua.
Actually kwangu itakuwa ngumu kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeviona kama chuo vimeniinua.
Na vizuri sana. Twende kwa Violet Manase. Vai, kuna kitu ambacho nakikumbuka sana hasa kipindi tunawasili hapa chuo, ulipata bahati ya kuonekana kwenye tangazo la pili lilikuwa lina brand chuo kupitia Azam TV. Wewe kwako ile ilikuwa imekaaje? Umekuja tu, hatujaanza hata course, tulikuwa kwenye ule mwezi mmoja wa ofa kwa ajili ya kompyuta na English, tayari unajiona Azam TV. Ilikuwaje kwako?
Kwa kweli hiyo siku ilikuwa ni kama siku ya, yani ilikuwa siku kama Nilishangaa kidogo, yani kama ilikuwa surprise. Kwa sababu mimi sikujua na wala sikujipanga, sikujiandaa. Ni vile tu tulikuwa hapa tu chuo. Ile akaja saa akasema naomba basi wanafunzi kadhaa muingie computer room. Na kweli tuliingia. Akasema yani ile tuliingia computer room akaanza kutufundisha. Madamu wa kompyuta akaja akaanza kutufundisha kule vile madamu anavyofundisha. Kuna watu wakawa wameingia na kamera. Kwa kweli mimi sikujua. Wakaanza kurekodi vile wamerekodi na mpaka ikaja sasa akatuteua tena wanafunzi baadhi. Tukaingia TV room. Tukaingia tukawa tunapewa maneno ambayo tunatakiwa tuyazungumze kama tunatangaza. Vile akawa anaturekodi. Sasa mimi kiujumla mimi sikujua kwamba tunaenda kuruka kwenye media kubwa kama Azam TV.
Ndio linakuwa tangazo.
Ile nimekaa tu sikujua kwamba tunaruka kwenye Azam TV, nikashangaa simu zinaanza kuita. Tumekuona kwenye TV, Mungu wangu. Mmeniona kwenye TV. Ndio baadaye tunakuja kupewa taarifa kwamba vile mlivyokuwa mnachukuliwa mnarekodiwa, mliwekwa kama tangazo kwenye channel ya Azam 2.
Turudi sasa nyuma kidogo, kipindi ndo unafika huko. Ni changamoto ambayo ilikukuta hasa kwenye kuwasili Kigoma, kwa sababu kuna story nilisikia kwamba ulikuja bila mawasiliano na chuo. Ulitoka tu nyumbani papa Kigoma. Ilikuwaje changamoto kwako hadi kuwasili hostel hasa ama mazingira ya chuo?
Kwa kweli ndio, hiyo ni kweli changamoto, nilipitia changamoto baadhi. Kwa sababu mimi niliondoka nyumbani mpaka kufika, yani kwenda kupanda gari stendi, niliondoka bila mawasiliano ya mtu yoyote ambaye yuko mkoa wa Kigoma. Niliondoka mimi kama mimi. Ilikuwa mtu ambaye alikuwa anafanya connection, alikuwa ni kakaangu. Kwa kakaangu yeye alikuwa anafanya connection, anaongea na saa huku, ila pasina kunipa namba yake wala nini, ananipa taarifa amesema kitu fulani. Sasa ile naondoka, akanipaga taarifa kwamba ukikaribia unaambie. Basi vile nilivyokaribia nikawa nauliza kila nakofika. So unajua tena sehemu unakoenda, yani mnaga safari ndefu kama ile unakoenda upajua, yani unakoenda ni uje kufika mara ya kwanza. Nikawa najaribu kuuliza, nikauliza mpaka vile nafika. Nilipofika nikamwambia kwamba nishafika stendi. Akampigia kwa mwalimu akasema, kwanza hakumpigia, akaona labda ni usumbufu ile asubuhi. Akamwambia wewe chukua usafiri wowote, mwambie nipeleke benki ya NMB Kigoma mjini. Pale juu kuna chuo cha utangazaji. Ikabidi sasa mimi nichukue usafiri pasina kujua ina umbali gani na sehemu ambayo ilikuwa ya kwanza kufika. Kwa kweli kilichonikuta ni kitu kizito.
Mwambie mtazamaji aweze kujua.
Yaani nilichukuliwa na bodaboda. Nikamuuliza bei gani kwanza pale hivi, aliforce stand tutoke kwa hela. Nikamwambia sawa. Nilimkabidhi, alisema kufika hapa hivi ni 20,000. Nikampa hiyo hela nilivyompa. Na kweli mimi nilifika nikapanda zangu juu kama yani nikapanda juu kama jinsi nilivyokuwa naelekezwa na kakaangu, nikawa napanda.
Lakini tuseme sasa baada ya kufika, tuseme umepitia changamoto hizo zote alfajiri, baada ya kufika, si ulifika Jumatatu yake? Mapokezi sasa baada ya hapo, kuna mapokezi ambayo yalikufuta jasho ama iliendelea kuwa tena msukumano, ugomvi, mizungusho zungusho?
Hapana, haikuwa misukumano. Ilikuwa ni mapokezi mazuri, nilipokelewa. Nilipokelewa vizuri, nikapelekwa hadi hostel huko, nikaenda kupumzika, nikakutana na watu, wakanikabidhi chumba. Nikapumzika. Lakini yani nilipitia mimi kama mimi sikumueleza mtu yoyote.
Hiyo ni sitosahau.
Ni sitosahau kwangu.
Teddy, umemsikia mwenzako anasema ye alivyofika alikaribishwa Kigoma kama tokea Singida. Sasa sijajua upi ni mkoa ambao una maendeleo zaidi, lakini alikaribishwa kama alivyotuambia yeye. Kwa wewe kufika ama makaribisho yako ama mapokezi yako yalikuwaje?
Kwangu mimi haikuwa changamoto sana.
Sababu nilitokea Dodoma. Toka natoka. Nahisi nilimsumbua sana principal wa chuo. Kila kituo nilichokuwa nikifika. Yaani hata kiwe cha kupumzika dakika 2.
Unamwambia
nimeshuka kwenda kula. Tuko sehemu fulani. Hivyo. Ila changamoto ilikuja kunikumba. Nafika Kigoma stendi. Kama naambia hapa ni Kigoma umefika. Muda wa kushusha mizigo sasa. Mabegi yanashushwa. Shushu, shushu. La kwangu silioni. Wallahi machozi yalinishuka nikiwa na patron, sifahamu kama una patron. Sijui, mimi najua kaagizwa kuja kunichukua. Akaniambia wewe tulia tu, begi itapatikana. Kila buti tuenda kukagua, ngoma hakuna. Ukiangalia mule ndo kuna hela, mule ndo kuna vyeti, yani mule ndio kuna hadi ile form ambayo nimejaza kwa jina yake. Sasa nilichoka. After kulia nimekaa mwenyewe, nishampigia baba simu, katukana, akaniambia kama hilo begi limepotea geuka urudi nyumbani. Nikiwaza nigeuka nirudi nyumbani, hela iko mule. Narudi na nini? Baadaye ndo yule konda anakuja kuniambia, wewe ndio umepanda sehemu fulani? Nikamwambia ndio. Begi lako liko na gari la nyuma. Yaani I mean nilipanda Saratoga. Saratoga zipo mbili. Nilipanda ile ya kwanza. Kwa kuna ile ya pili. Kumbe zile buti za gari nilikuwa nimepanda mimi ilikuwa limejaa. Kwa begi langu likawekwa buti nyingine, afu sijui. We! Kwanza siku nilihisi kuchanganyikiwa. Yaani nilitamani yani ile safari ingeishia pale. Wanirudishe tu na gari lao basi. Kwa hiyo kwa mimi naweza kusema hiyo ni changamoto ambayo ilinikuta kubwa sana. Ila nashukuru Mungu asubuhi yake nilikuwa na namba za yule agent asubuhi, yani toka usiku. Nakumbuka nimempigia simu ilikuwa saa 8 za usiku. Yaani nilikuwa nashindwa kuvumilia. Mimi mwenyewe sikulala. Ilipofika saa 8 nikampigia simu, akaniambia dada usijali, begi lako lishaingia Kigoma. At least nikawa na amani. Saa 12 nampigia yule kaka alinipokea. Sijui ni patroni, sijui ni nani. Nikamwambia utajua hujui mimi napiga simu. Nipiga simu apokee. Ndio tumepanga kwamba saa 12 tutoke. Napiga simu apokee. Piga simu apokee. Nilipiga zaidi ya mara 6. Simu haipokelewi. Nikakata tamaa. Ikabidi nimwambie yule matroni. Na nilikuwa sijui kama ni matroni. Nilikuwa jana mwanafunzi mwenzangu. Hata nilikuwa sijui kama ni matroni. Ndo akaniambia kama ni Ujiji ukipanda tu bajaji ukiambia ofisi za Saratoga wanakufikisha. Nikiwaza Saratoga yenyewe kwenye kichwa inakuja napotea. Hiyo bajaji naipandia wapi? Sijui. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, tukaenda. Bahati nzuri nikafanikisha begi langu nikachukua. Nilikuwa na tuseme kihelehele cha kuripoti chuoni. Nimefika tu hivi nakumbuka yule aliniambia kwamba yule aliyenipokea akaniambia pumzika. Nikamwambia hapana, sipumziki. Nataka unipeleke wapi? Chuoni. Na kweli nikafika nikashusha mabegi yangu, nilikuwa nimeshaogelea asubuhi nilipoondoka. Nikaja mpaka chuoni, nikafanyiwa usaili na mkuu. Principal akaniambia pumzika, usiingie darasani na sasa we naelewa basi. Moja kwa moja yeah! Moja kwa moja mpaka darasani. Sikutaka masiara. Kwa hiyo ni changamoto ambayo nilikutana nayo, lakini pia ni kitu ambacho yani kinapita unasahau.
Ni funzo pia. Sasa tuangalie kwenye sawa, mlipitia changamoto hizo, lakini baadaye bado mkawa wanafunzi wa chuo cha utangazaji na uandishi wa habari. Tuangalie kwenye kitu ambacho mlikuja kukifanya cha tofauti hapa chuoni, ikiwa ni mojawapo na kusimamia ama kuendesha kipindi cha fashion show. Sijajua kama ilikuwa ni ubunifu wenu ama ilikuwa ni akili yenu ama mlipewa, lakini tunatamani kujua kwa nini, ni changamoto gani ambazo mnazipitia, ni vitu gani ambavyo unakutana navyo ukiwa unafanya vitu kama vile, ili kujaje hiyo akili kipindi mnaanza ilikuwaje? Tunatamani kujua kitu kama kile.
Tukisema kuhusiana na swala la fashion show, mimi ni mtu ambaye nimeanza kufanya masuala ya fashion show toka nikiwa shuleni. Toka nakumbuka nilikuwa darasa la 6 hivi. Nimeenda hivyo hivyo mpaka naingia form 1 mpaka namaliza form 4. Nikapewa, ilikuwa ni mashindano. Nikapewa cheti. Kwa nilipomaliza form 4 nikasema, mbona kama ngoma nimeipoteza hivi sasa, yaani sitakuja kuenda tena kuingia kwenye mambo ya fashion.
Kwa hiyo ilikuwa tena ni mvutano, nikawa nimeachana nayo kabisa, nikasema basi ngoja, yani kwa nimemaliza shule na siendi advance. Kwa hiyo ndo nimeishia hapa. Lakini mzazi akanishauri akaniambia, kwani usiende kusomea? Mimi sitaki kusomea kwa sababu ni kitu ambacho ninacho. Nikamwambia siwezi. Lakini nilipofika UBA afu nikaitwa na walimu. Sikutoa akili yangu, yani kwamba ilo wazo la fashion show hatukulitoa kwenye akili yetu. Bali ni walimu walikaa wakaona tunafaa, wakatuita, wakatuambia fanya 1 2 3 hivi na hivi na hivi. Tukafanya. Hatimaye tukafanya kitu, tukaweza.
Labda Vai, kupitia kipindi kama hicho cha fashion show, ni changamoto gani ambazo hasa huwa mnazipitia kwenye kuandaa labda location, kumwandaa mtu kuhakikisha kwamba kweli mnafika na anakubali interview? Ni vitu gani ambavyo huwa mnakutana navyo na muda mwingine vinakatisha tamaa, lakini unapush tu hivyo hivyo?
Changamoto ambayo tunapitia sasa kubwa ni kwenye kutafuta location. Kwa sababu unaweza ukatafuta location au ukamwandaa mtu. Unamwandaa mtu labda au yaani ile unamfuata mtu. Unaenda kumwomba ufanye naye kipindi labda kuhusiana na fashion labda za nywele, mtindo wa nywele au tuzungumzie labda mavazi. Ya mtu ukienda anakuambia kwani hapo mnatulipa shilingi ngapi? Hamna, utabidi tena uanze kujielezea, yani sisi ni wanafunzi wa UBA. Tunajifunza kwao, tunafanya vile, lakini pia tunapromote, tunakubrand wewe kama anasema mnani brand kivipi?
Tunakubrand wewe na biashara yako.
Kwani mnaweka kwenye channel gani? Tunaambia tunarusha YouTube. Kama YouTube mwenyewe nipo. Mtu anakuambia hivyo nipo YouTube, Instagram, wapi? Alafu anakuambia baadaye unazidi kujielezea zaidi. Anakuambia basi nitakupa jibu baada ya wiki 3. Da, itabidi uondoke tena sehemu, utafute sehemu nyingine.
Ukatafuta sehemu nyingine.
Ya, ukienda sehemu nyingine naye huyo naye anakupiga tarehe ambazo kabisa unaona hizi tarehe mbona zitakuwa zimeenda, afu kipindi itakuwa umekifanya kwa siku labda 2 kabla ya kwanza kunani. Kwa hiyo ni changamoto ambayo waga tunapitia hasa ndo waga ya kutafuta location.
Lakini ni hicho kipindi kimekujengea ama kimekujenga wewe kiasi gani hadi ukiangalia mwanzoni ulivyokuwa na sasa hivi ulivyo, hicho kipindi kimekujenga kwa kiasi gani?
Hichi kipindi kwa kweli kwanza kimenijengea confidence. Kukaa mbele ya kamera sio mchezo. Kwa sababu nikikumbuka kamera. Mimi hata picha kwa sipigagi. Yaani mimi picha tu kwa naogopa. Yaani nikiona mtu ananimulika hivi naona, yaani kwa naogopa picha, naogopa kujiangalia, kushaipiga ukinipa hivi naiogopa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye sipendi sana picha. Kwa hiyo ni kukaa mbele ya kamera hivi kwa naona kama shida. Lakini afu huwezi amini nilikuwa sipendi kukaa kwenye kamera, lakini nilikuwa napenda sana. Yaani nikionaga mambo ya fashion nilikuwa napenda sana. Nilikuwa nasemaga one day natamani niwe designer wa hiyo.
Mtazamaji wa UBA TV, hawa ni wasimamizi ama wazalishaji wa kipindi cha Fashion Show, na wanakuambia changamoto ambazo wanazipitia toka wawasili, lakini siku wanafika vitu ambavyo kwao ni kama sintosahau, lakini pia wanakuambia kuhusu kipindi chao cha Fashion Show ambacho wanakifanya, na wote wanafanya kipindi kwa mapenzi ya dhati, tofauti na kusukumwa ama kulazimishwa na walimu, japo ni kipindi ambacho walipewa na walimu. Labda Teddy nikuulize, kipindi sasa ndo kipindi chako cha kwanza kimepanda YouTube, na imani kuna watu waliangalia, lakini na imani ulishare pia na ndugu, wazazi, hivyo na watu wengine marafiki. Je, mapokezi kwenye familia yalikuwaje? Wenyewe walipokeaje?
Kwangu mimi kiukweli familia ilipokea vyema kabisa na walifurahi. Kwa sababu walitegemea kwamba kwa sababu mimi nilikuwa napenda mpira, nitakuja kubase kwenye mpira, lakini inshallah Mungu akasaidia. Na nakumbuka siku ya kwanza kipindi changu kimeruka, walai nilipokea simu nyingi, na babangu alinitamkia kitu kimoja kwamba mwanangu, pambana, nisitupe hela bure. Pambana hata ukishindwa niseme, yani yeye akishindwa nasema kwamba yeye ameshindwa ila sio mimi nishinde. Na kiukweli alinipa hela baada ya kuniona mwanae kwenye TV, alinipa hela.
Unaweza kutuambia ni kiasi gani?
Alinipa 15,000. Japo nilipokea kwa watu wengi, sio kwa yeye tu. Kuna kwangu pia naye anasomea degree, course kama ya kwangu, polytechnic. Alinikosoa akaniambia hivi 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 na hivi, lakini Hongera. Watu wengi sana zaidi ya 30 wanavuka walinipatia pongezi, nami nikaahidi sitawaangusha. Kutokana na mapungufu niliokuwa nayo walioyasema nitafanyia kazi, na kiukweli kupitia kipindi hiki nimeelewa vitu vingi sana. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeambiwa nikifikia nitapewa kitu kikubwa sana. Mimi kipindi hiki kimesababisha nimesema uongo nyumbani kuhusu swala la kamera. Mwenyezi Mungu ananiona. Na nimeahidiwa nanunuliwa.
Lakini kumbuka ulioahidi, ulioambia uongo sasa kuhusu swala la kamera, walikuona kwenye channel hii hii ya YouTube. Na leo hii hii unaambia kwamba ilikuwa ni uongo.
Baba aligundua. Baba aligundua. Kwa sababu ilianza kucheza na blaza yangu kwanza, ndio taarifa ikafika kwa mzee.
Kwa baada ya kugundua ikabidi sasa uendelee tu hivyo hivyo.
Wakawa wamefahamu, wakaona kwamba nina uhitaji, ninahitaji. Yaani sijui kuitumia vizuri, lakini nina uhitaji nacho kwa ajili ya mimi mwenyewe kujifanyia nili mwenyewe, ili kusudi hata nikiingia kwenye kipindi na hivyo. Kwa ni maua ambayo nimepata kutokana na hiki kipindi ambacho nakifanya.
Tumsikilize Violet naye kutoka Singida. Kule Singida ilikuwaje?
Kwa kweli kwa mimi hapa ili swala la kwanza kuonekana, kwa sababu nilianza kuonekana mwanzo. Kwanza ilivyoonekana tu kwenye TV wakanitafuta watoto wa dadangu, wananiambia mama mpigie mama mdogo simu tumemuona. Kwa hiyo vile wakawa wanaoneshwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni pongezi, walinipongeza. Lakini kingine ambacho kilifanya labda ni furahi zaidi, marafiki zangu sikuaga mtu yoyote, niliaga familia yangu tu kwamba nakuja chuo Kigoma. Kwa marafiki zangu walikuwa hawajui sehemu nilipo nini. Hasa vile ninavyoonekana YouTube nini ndo ilifanya sasa wenyewe kugundua. Yani hata kutuambia, yani mpaka ushaanza kuonekana ushakuwa maarufu nini. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise, yani watu kama yani kidogo yani wakashangaa kile kitu ambacho kimetokea kwangu kwa muda mfupi tu. Angali wao wapo wapo tu.
Lakini pia hiki kipindi ni kitu ambacho pia kimewafanya mwe maarufu hapa Kigoma. Sana sana Kigoma mjini. Nimeshuhudia hicho kitu, sijui uhalisia wake ukoje.
Yani hiyo ni kweli kwamba kimetufanya tuwe maarufu. Kwa sababu hata kila sehemu tunakopita, hivi wale si UBA wale. Yaani tukipita hata sehemu ambayo unaangalia, hawa watu wamenifahamu. Nakumbuka kuna siku tulienda uwanjani ile Kitanganyika, watoto wakawa wananifuata. Hivi huyu dada si tulimuona kwenye TV? Ni huyu dada, tunaomba picha moja, tunaomba picha moja, tunaomba picha moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho the best sana.
Anayeomba picha sasa.
Yaani nilikuwa nikajiona Mondi, eti Mondi tena. Zuchu.
Unachoashiria ni kwamba ni ule umaarufu.
Yeah, ni ule umaarufu, yani una hela lakini unakuwa maarufu.
Naam, mtazamaji wa UBA TV, hayo ilikuwa ni majadiliano na wamiliki ama waendeshaji wa kipindi cha Fashion Show. Wametuburudisha na wametuambia vitu vingi kuhusu wao na hapa Chuo cha Utangazaji na Uandishi wa Habari. Labda neno lenu la mwisho kwa wageni ambao tunawategemea March intake mwezi wa 3 tu hapa tukiwa tunafungua, mnaweza mkawaambia nini ama wanapokuja sasa? Na imani watakuja na wenyewe wanatamani kuwaona kwa sababu wenyewe tayari ni masuperstar ama ni watu maarufu. Mnaambia neno gani fupi fupi tu ili tumalize?
Mimi kwanza nawakaribisha sana UBA, na pia yani sio kuwakaribisha, tunawahamasisha wafike. Na wenye ndoto ile ya kuwa waandishi wa habari na pia hata sio ndoto ya uandishi wa habari pia. Ndoto zingine mbalimbali, maana nimeona kwamba hapa UBA wanaibua wanaibua vipaji vya watu vilivyojificha. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana. Chuo ni kizuri, mazingira mazuri, wasahau hostel ni free. Afu ada ni nafuu.
Wasisahau.
Wasisahau.
Teddy kutoka Mara, kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam. Watu wengi wanakufuatilia kupitia kipindi chako cha Fashion Show. Unaambiaje watu ambao tunategemea March intake?
Kwanza kabisa napenda kuambia wasichoke kunifuatilia, waendelee kufuatilia kipindi chetu. Na natumaini tunapoenda likizo, tukirudi tunarudi na kasi mpya kabisa na vipindi vitakuwa vizuri zaidi, sio kama vya mwanzo tulivyofanya. Lakini pia nawashauri March intake ambao wanakuja wakaribie, watatukuta Mwenye shauku ya kuniona ataniona, maana wengine wananiona tu YouTube, wengine wananiona live. So tutakutana nao, nawakaribisha na wazazi ambao wanajishauri wapo pa kuwapeleka watoto wao. Maana kuna watoto wengi wana ndoto tu za kuwa ma DJ, kujifunza kompyuta, yani hivyo. Sio lazima UBA, sio lazima tu waandishi wa habari. Hata kozi zingine unaweza ukaja ukapata. Lakini pia unaweza ukaja kwenye kozi ya uandishi wa, yani ukaja kwenye kozi ya kompyuta, ukajikuta unavutiwa kwenye uandishi wa habari kutokana na mafunzo jinsi yalivyo. Ya, kwa hiyo nawakaribisha sana. Karibuni.
Mtazamaji wa UBA TV, Teddy anakuambia kuwa msiishie tu kumuona kwenye TV, huenda mkimwona live ndo mtampenda zaidi. Jina langu naitwa Bosco Kabila, ambaye nilikuwa nawe mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Panapo majaliwa tukutane tena katika kipindi kingine.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.